Nafasi ambayo ametenga nikaweze kusimama mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Purity kama unijui, mwalimu wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa ajili ya masaa, kwa sababu tuko na vitu mingi, tunaelekea huko Ruben, tutaenda mbio. Ujumbe wa siku ya leo ama naenda kufundisha kuhusu Holy Spirit. Bwana asifiwe. Na tunaenda kufundishana mimi na wewe. Nikiuliza swali unanijibu ili unisaidie niende mbio. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. We unaelewaje Roho Mtakatifu ama unajua Roho Mtakatifu ni nini? What is Holy Spirit? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakaa hivi unasikia unaambiwa ati kuna kanisa siku hizi za kiroho, na kwani kitambo hazikuwa. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. What is Holy Spirit? Ni nani anaelewa Holy Spirit ni nani? Ni nini? Kwa sababu hata sisi wenyewe tunajitambua ya kwamba tuko ndani ya kanisa ya kiroho. Hatuko kama wa Catholic ama wale wanasemanga sisi tunaabudu tu Mungu na Yesu na hakuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Holy Spirit ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Holy Spirit ni mtu wa tatu, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Ni ule msaidizi ambayo tuliwachiwa na Yesu alipopaa kwenda mbinguni kutuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaelewa Holy Spirit ni nini, hata hutapambana kwa maisha yako. Unajua ya kwamba ni msaidizi wako, anakaa ndani mwako, anakuongoza kwa kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Holy Spirit is a living church. Ni ile church ambayo inaishi. Bwana Yesu asifiwe. Holy Spirit is a living water. Utaniuliza na zimeandikwa wapi? Utapewa, usijali. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho wa Mungu ama ukiwa mzima unapumua, uko na pumzi, wewe ni Holy Spirit iko ndani mwako ambayo inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezi jua Yesu ama ujue Baba kama ujui Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. You can't confuse ati Yesu ni Bwana kama huna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atusomee 1 Corinthians 12:3 ndio tujue ya kwamba huwezi sema Yesu ni Bwana ama kunaye Baba mbinguni kama huna Roho Mtakatifu ndani mwako. Mwenye amepata atusomee kwa sababu tuko mbio. 1 Corinthians 12:3.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 3 inasema hivi: kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anayenena katika Roho wa Mungu husema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
3. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasimama unasema sasa unataka kupokea uokovu, huwezi sema Yesu ni Bwana ama upokee uokovu unless Roho Mtakatifu amekuongoza. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa na Roho Mtakatifu ndani mwako atakuongoza ili upokee uokovu ama upokee chochote ambayo unahitaji ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kunao mtu ambaye anaweza sema mimi natambua Baba, natambua Yesu, lakini sijui Roho Mtakatifu. Hauwezi kutambua Yesu kama hujui Roho ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndio msaidizi ambayo anatusaidia, atuelekeze, atufunulie vile ambayo hatujui. Yeye ndiye anatuletea ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema ya kwamba inaomba kwa Baba unless uko na Roho Mtakatifu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu is a living church. Ni church ambayo inaishi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni mtu ambaye tuliwachiwa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tusome John 14 mstari wa 15. Tuone ya kwamba vile tuliwachia Roho Mtakatifu awe msaidizi wetu. John 14:15 to 17.
Yohana Mtakatifu mlango wa 14
15.
kuanzia 15 inasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Anasema mkitii, mkiomba atawapa msaidizi. Ukiendelea nasema ya kwamba aliwawachia Roho Mtakatifu awe msaidizi wenyu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu anasema mimi sijui kuomba. Na Biblia yenyewe inasema amujui hata wenye wanaombanga mkisikia wakipiga kelele. Sometimes si ati ni kupenda kwao, ni Roho Mtakatifu anawaongoza. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa na Roho Mtakatifu hautashindwa kuomba. Manake tuliwachia yeye kama msaidizi wetu. Anatusaidia wakati tumelemewa, wakati hatuwezi hata tamka jambo. Roho wa Mungu anaposhuka ndani mwetu, anatunemesha, anatupa kibali, angali tunazungumza na Baba. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tutambue huu Roho Mtakatifu ni nani, anakaa kwa mtu aina gani, anafanya kazi wakati gani, wakati gani ambayo we unaweza hisi la kwamba Roho Mtakatifu ako ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi unaweza kuwa unatumika? Mtu anaweza sema tu nikiwa kanisa ndio naweza hisi uwepo wa Roho Mtakatifu. No, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba unapotembea ukiwa mtakatifu, Roho wa Mungu ako ndani mwako, maana yeye ndio anakuelekeza unapoenda kufanya kitu mbaya, anasema na kumbuka ya kwamba umeokoka, ama ulisema ya kwamba Yesu ni Bwana, na Yesu hawezi kubali dhambi. Mtu mwingine anasemanga kitu imeniambia, sio kitu, ni Roho wa Mungu. Kuanzia leo jua tu ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sio roho ni maroho za kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu pia wanatumika na maroho za kwao, misambwa. Bwana Yesu asifiwe. So lazima utofautishe roho wa Bwana na misambwa, na kanisa la Bwana lazima lisimame. Unapoamuka kunena kwa ndimi, sio ati wewe unanena na Mungu. Unaweza tudanganywa unanena kwa ndimi, kumbe unanena na misambwa za kwenyu. Bwana Yesu asifiwe. Tutajuaje mtu ambaye amesimama ananena na roho wa Bwana ama ananena na misambwa? Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome First John 4 kuanzia kwenyewe, tuone ya kwamba Roho wa Bwana anafanya kazi kwa mtu aina gani na misambwa nazo ziko. Sio lazima tutatofautishe mtu wa misambwa na mtu wa roho. Tusije tukatianganya kanisa la Bwana, mtu anaamuka anafanya tunasema roho ameshuka, kumbe ni maroho ziko kwa kanisa. Badala tukemee tunasema karibu, na zikishaingia kutoka pia ni balaa. Bwana Yesu asifiwe. Sifiwe tena. Tutaka kujua not all spirits comes from God. Unasoma First John kuanzia 4 kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sifiwe tena.
Yohana wa kwanza mlango wa 4 kuanzia penyewe inasema hivi: mapenzi, msiamini kila roho,
Kuanzia kwenyewe. Yes.
bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Wanasema jaribuni hizo roho. Bwana Yesu asifiwe. Msiamini kila roho. Usione uko kanisa ukianza kusema rima baba, sisi tunasema basi roho ameshuka, ama baba mwenyewe sasa ananena na kanisa. Tutofautishe ama tuwe makini na roho wa Mungu, kwa maana roho wa Mungu ni mtiifu. Ukiwa kanisa, ukiwa kiroho, lazima utawa mtu mtiifu. Unatii. Ukielekezwa unatii. Unafuata vile mtu anakuelekeza. Lakini maroho ama misambwa haziwezi tii kwa sababu hazina control, hazina helper msaidizi ambaye anazisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho wa Mungu ni msaidizi wetu. Unaponena kiroho ama uwe kiroho naongea na Mungu mwenyewe, kuwe na mtu ambaye anakuelekeza anakuambia kama wewe ni roho wa Mungu utatii na unyamaze, ibada iende jinsi Mungu amependa, utatii. Lakini ukiona mtu hajatii roho wa Bwana, bado anatetemeka na hizo misambwa za kwao na mababu, huyo jue sio roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe makini na kanisa la Mungu. Hatutanyamaza mpaka tuite roho wa Mungu mwenyewe atuongoze, kwa sababu hatuta entertain maroho kwa kanisa. Mtu anakuja tu anakaa kwa sababu yeye aliokoka, anakaa tu, yani yeye hata ajali, ashughuliki, ajui maombi ni nini, anasema mimi sina, wakiomba si itaniguza tu, niko kwa kanisa. Nani akasema?
Nani akasema Mama Purity akiombea nyumba yake inahusika na nyumba yako? Yangu ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa maombi mnasema ya kwamba tunaombania kila mtu akuwe friend ya mwingine, friend request ama ile maombi ya kusaidiana, lakini tukiwa hapa kanisani kila mtu amekuja na yake. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tuwe watu ambayo tunaelewa Roho Mtakatifu ni nini, na kanisa linapoelewa Roho wa Mungu ni nini, hakuna vipingamizi ndani ya kanisa, kwa sababu unapoenda kufanya kinyume, Roho wa Mungu atakuja akuhukumu, aseme ya kwamba mwanangu, unaenda hapa sio kwako, hapa ustahili, unafaa kuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Sifiwe tena. So lazima tukae tukijua Roho wa Mungu anaposhuka, anashuka na utaratibu na anafanya kazi kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. The Holy Spirit gives life. Roho wa Mungu pia anapeana uzima. Bwana asifiwe. So huwa mimi nashindwanga mtu anatambua Mungu na Yesu na utambui roho, mbona uko hai? Holy Spirit of God gives life. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Lazima tutambue Roho wa Mungu. Na kama hujui Roho wa Mungu na unajua Yesu na Mungu, mimi sijui unasoma Biblia gani. Na sielewi kwa ulimwengu gani. Na usiseme uko ulimwengu wa kiroho. Sema tu inaishi kwa sababu walinizaa niko. Bwana asifiwe. Wacha tuone how the Holy Spirit gives life to people. Tusome kitabu ya John 6. Mwingine afungue John 6:63, mwingine Romans 8:2, mwingine Job 33:4. Wote watatu kwa wakati wa time. How the Holy Spirit gives life. Mwenye amefungua Romans ni 8:2, mwenye amefungua John ni 6:63, na amefungua Job 33:4.
Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 63 nasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Amen. Yeah. Amen.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Amen. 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 Mwenye amepata hiyo ingine Romans 8:2. Tuone vile Roho wa Mungu ni uzima kwetu. Hajapatikana hiyo. Job 33:4, tuone vile Roho wa Mungu ni uhai kwetu.
Romans 8:2.
Yeah.
Biblia ya Bwana inasema ya kwamba kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha uhuru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Amen. Amina, amina. Nafahamu angali mnasikia, mimi sifafanui zaidi hapo kwa sababu vitabu ni mingi. Job 33:4 ya mwisho hiyo, tuone vile Roho wa Bwana ni uzima.
Kitabu inasema, Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai.
Yesu. Amen, amen. Roho wa Mungu ameniumba. Bwana Yesu asifiwe. Which means the Holy Spirit was there. Hata kuanzia the creation of the world, the Holy Spirit was also involved. Alikuwa pale wakisaidiana na Mungu kuumba nini? Ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. So wewe usipotambua Roho wa Mungu, which means haujui chenye unafanya, kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba Roho wa Mungu pia alisaidia Mungu kwa kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. The Holy Spirit was there in the beginning. Alikuwa mahali pale. Ulimwengu ilipoanza kuumbwa, Roho wa Mungu pia alikuwa mahali pale. Alikuwa anasaidiana na Mungu kufanya nini? Kuumba ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. So unapojua Roho wa Mungu ni nani, hautafadhaika kwenye ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. So Bwana asifiwe. So lazima tujue ya kwamba Roho wa Mungu anapeana uzima, na Roho wa Mungu anapokuwa ndani mwetu hatuwezi fadhaika na hatuwezi hangaika, kwa sababu atatusaidia kwa kila jambo, atatusaidia kwa kila kitu, kwa sababu anapokuwa ndani mwetu anatuongoza kwa kila hali. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe tena. Na Roho Mtakatifu is fire. Roho wa Mungu ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu ya Matthew 3:11 tuone vile Roho wa Mungu ni moto. Kwa sababu tunasikianga Roho wa Mungu ni moto. Sijui ni moto ya kupikia, sijui ni moto ya kuivisha hii chai yetu ya kawaida, ama ni moto gani. Lazima tuelewe Roho wa Mungu ni nini. Kwa sababu tunapoelewa ya kwamba Roho wa Mungu msaidizi wetu na tuelewe yeye ndiye hutupea uzima, hatutafadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu ni cha Matthew 3:11. Biblia inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala stahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba unapookoka na ukiri Yesu ni Bwana na ubatizwe, hapo ndio utajua ya kwamba Roho wa Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. So hapo tunaposema ni wangapi walipatikana kwenye ubatizo ama ni wangapi ambayo wamepokea uokovu, utaona mtu alisema tu mimi nilikuja na rafiki yangu nikajipata nimekaa na nikaendelea hivyo, hajawahi ombea uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote wanaombeanga wokovu. Mwingine anakuja tu anakaa kwa kanisa, anakaa kaa, anakaa kaa, alafu anaendelea tu hivyo, anaendelea hivyo. Na haujui kama huko mbele utaulizwa. Utasema nilikuwa kwa kanisa, si mimi nilikuwa pale. Mbona ule anapita pande hii, mimi niko pande hii? Kwa sababu haukutimiza agano la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokiri Yesu ni Bwana, kitu ingine inafuata, lazima ufuate agano lake, uingie kwa agano jipya. Agano jipya ni nini? Ni kusema ninakufa na Yesu na ninafufuka na Yesu. Hapo unawekwa kwenye maji mingi. Sio hii maji ya kikombe yenye tunabatizwa nayo, naambiwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo maji inamaanisha ya kwamba sasa wewe unaogopa kuingia ndani ya uokovu. Lakini ukishatumbukizwa kwenye maji mingi, unakiri na kinywa yako, unarudia maneno ambayo mchungaji atasema nyuma yako, inakufa na Yesu, inafufuka na Yesu. Hapo ndio unapokea Holy Spirit of God which is fire. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza kuomba, hata mtu akikwambia nyamaza, unaona ya kwamba huyu mtu anafanya mzaha gani ndani ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu chilimo ndani mwako achikuruhusu unyamaze. Mwingine anaangalianga, mwingine akiomba anasema naona ameomba, ameomba. Sio yeye anaomba. Kwa sababu ikiwa yeye akiangalia ile ako nayo kwake, hawezi tamka hata neno moja. Kwa sababu anatoka kwake amelemewa. Ametoka kwake labda hata masufuria zimetupwa nje. Lakini ni Roho wa Mungu akiwa ndani mwake, akikuja hapa atamwambia kwamba mwanangu, hiyo ilikuwa ya ulimwengu, njoo sasa uingie kwangu kwa ulimwengu wa kiroho tusemezane. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. So kama kanisa lazima tutambue Roho wa Mungu anafanya kazi kwa mtu aina gani na anafanya kazi wakati gani, na ni wapi ambayo Roho wa Mungu anaweza nena na wewe na ni kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema sio kila roho inatoka kwa Mungu, kunazo maroho. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wetu wenyewe tumezaliwa kwa maroho, ni roho tu amesaidia tukaokolewa. So lazima utofautishe, unaambiwa ni Roho wa Mungu ama unaambiwa ni misambwa za kwenyu. Hautakuja hapa uanze kusema ra, nasikia. Unasikia nini? Lazima ututofautishie unasikia nini. Kama unasikia kuka wako huko wa nyumbani anakuita ama anazungumza na wewe, hiyo roho kama kanisa lazima tukatae, tukemee. Hatutasema oh, karibu karibu karibu. Lazima tujue ni roho gani ambayo tunakaribisha kwenye huduma, ni roho gani ambaye imeshuka kwa ibada, ni roho gani ambaye inanena na wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapojua hiyo, huduma itakuwa tu ni rahisi, kwa sababu utakuwa mahali huko unakaa ukiombea mtu, Roho wa Bwana mwenyewe tu analeta majina na anakupa ujumbe wake. Anasema sasa hivi ombea Brother Ferdinand, ona anaenda kugongwa na kitu fulani, ona anaenda kupatikana kwenye shida fulani, ona anapitia njia sio ya kawaida. Roho wa Mungu anakuletea ujumbe hata kwa mchungaji wako. Anasema ombea mchungaji, kwa maana ibada ya Sunday imetegwa matega. Omba ufungue hiyo ibada. Mchungaji anaenda kung'ang'ana nayo. Anapoenda kuitisha watu ambao anaenda kudeliver ama anaenda kuwaombea, mapepo haitatii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa na hiyo roho ya Mungu, hatutaona ugumu wote kwenye huduma. Hata we mwenyewe utakaa tu hivi, utanenewa ya kwako yote. Sio lazima mtu akuambie ati imesemekana. Mwingine anasema acha niende kuona kwenye nabii aniambie. Anasema hata huyo nabii kama ni nabii wa ukweli anatumia roho wa Mungu ndiye amupe ujumbe. So we ni nani uliahidiwa roho wa Mungu kama msaidizi wako? Mbona usiite huyu roho akashuka akae ndani mwako akuelekeze? Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Lazima tuwe watu ambayo tunajua roho wa Mungu ni nini, na tunapojua, kwa sababu ni ule mtu wa tatu kwa Trinity, so tutaelewa nini tunafanya. Kwa sababu hatuwezi sema tunaserve Mungu na Yesu na tujui Roho Mtakatifu. Itakuwa ngumu na huduma yenyewe itakuwa ngumu, kwa sababu huyu ndio msaidizi wetu. Hauwezi ruka hao watu wawili useme unaita Mungu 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 Mungu. Hapana, Mungu hata atakuuliza mwenye nilituma hajakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuombe kwa hizi anga tatu, tutafute Roho wa Mungu akashuke, ili tunapoomba tunasema Mungu, hakika tunanena na Roho wako. Anapoleta ujumbe, shetani usimupe nafasi ya kukuletea ujumbe ambao sio wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuelewe, tunapoelewa hakika hakuna kitu itakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Bado niko na time. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Wacha tuone the Holy Spirit of God is wind. Roho wa Mungu pia ni upepo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atasema ni upepo aje? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona tu mtu amekaa anaanza tu kutingisha kichwa yake ama anafanya nini, wewe unasema huyu sasa ni msambwazi imemwingia, ama ananena kwa njia yake tu, lakini Roho wa Mungu pia ni upepo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Alafu the Holy Spirit also gives protection. Anatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tusome Ephesians 1:18 tuone ya kwamba Roho wa Mungu, the Holy Spirit gives protection. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Acha tuone hiyo vile Roho wa Mungu anatufinika. Enye mnapata. 118.
Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18 nasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la Mungu, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliuotenda katika Kristo.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Roho Mtakatifu pia ana give protection to our lives. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Na ukiangalia Roho wa Mungu anatuongoza tukiwa kanisani, anaweza patia mtu mwingine nafasi ya kutabiri, anaweza patia mtu mwingine nafasi ya kutoa unabii, mwingine ana prophesy, mwingine anafanya deliverance, mwingine ana preach. Hiyo ukiangalia ni Roho wa Bwana. Ukiona hizo vitu zote zinafanyika kwa kanisa, it is the Spirit of God which gives that. Bwana Yesu asifiwe. It's just a gift. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho wa Mungu ambayo anatupea hiyo, ili mwingine anatumpea wisdom, mwingine anampea faith, mwingine anafanya miracle, mwingine anafanya deliverance, mwingine yani kila mtu anampea kipawa yake anatumika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni Roho wa Mungu ambayo anatusaidia Kupeana hizo vipaji zote ndani ya kanisa. So ukiona mtu anatumika na anatumika kwa njia ya ukweli, hiyo ni Roho wa Mungu ambayo anamfanya atumike hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuanzia mwanzo nimesema ya kwamba lazima kwanza utambue ni roho gani iko ndani mwake. Usione kila mtu anatumika useme ako na roho wa Mungu. Biblia imesema lazima tuchunguze ni roho gani ambayo inatumika ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. So tunapojua ya kwamba huyu mtu anatumika na roho wa Mungu na tumfuate, which means sisi wote tutakuwa kiroho. Ndio maana unasemanga kanisa ya kiroho. Pasta wetu ako kiroho, Pastor Agnes ako kiroho, tukiona evangelist ako kiroho. So sisi wote tutaingia kiroho. Kwa sababu huwezi tembea na mlevi ukose kuwa mlevi. Huwezi tembea na mtu ambaye anakunywa bangi ukose kunywa bangi. Kama pasta ako kiroho, nini itanizuia kuwa kiroho? Kama Pastor Agnes ameingia deep ananena kwa ndimi, mbona nisinene? Ni mama yangu amenizaa. Je, mama yangu akiwa mchawi lazima hata mimi niroge, kwa sababu ataniridhia. So akinena kwa ndimi lazima niridhi, na baba pia akinena lazima nitaridhi. Akiwa anatabiri lazima nitatabiri, kwa sababu nitakaa na yeye nijue ni njia gani ambayo alikuwa anaenda kwa magoti ndio akaanza kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naonanga kanisa ikiwa ni kanisa ya uongo, watu wote washirika watakuwa waongo, kwa sababu pastor anadanganya, nimeenda mahali fulani sija attend ibada, kumbe ako kwa nyumba. Mshirika mwingine pia same same, hiyo roho itamwingia, atasema hata mimi pia sikuwa nasikia poa, so sikuwezeshwa. Kumbe ni roho inafanyanga connection. Kama vile wanasemanga damu ya ukoo imekufuata, huduma wa kwenyu inakufuata, huduma wa pasta wako pia inaweza kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naonanga mchungaji akiwa ni mtu wa deliverance ama ni mtu wa kutoa mapepo ama ni nabii, kanisa watu wengi watakuwa manabii, kwa sababu ni msingi ambayo tunafuata. Nafuata baba yako anasema nini, kwa sababu baba anapokuita usitaitika tu. Akisema njoo niongee na wewe, kama anakukalisha chini anakuhubiria, hata wewe utakuwa mhubiri, kwa sababu ile anakuambia hautawahi sahau. Utasema siku moja baba yangu aliniita akaniambia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. So nasi kanisa lazima tujue Roho wa Mungu huyu ambaye walituachia kama msaidizi, tunamfanyia kazi ama tumenyamaza tu arudishe ujumbe mbaya? Kama unakaa ujitafakari, sema ya kwamba tangu ile siku nilisema Yesu ni Bwana na Roho wa Mungu akanisaidia nikanena ile jambo mbele ya Mungu wangu. Am I continuing to use the Holy Spirit? Niko ndani ya kiroho ama nilitoka nikatembea kama mimi? Bwana Yesu asifiwe. Usitembee kwa nguvu zako, hautaweza. Usitembee kwa ujanja wako, hautaweza na hautapenya. Kuna mahali utaenda. Utakuja hapo tuimbie mawimbo ifike mahali ipotee, uanze kutafuta ikatae. Utaanza uombezi wako, ombo ombo, ufike mahali utakimya, na ulikuwa unaitwa intercessor. Naanza kutafuta, nasema oh Yesu, oh Yesu, na tulikuwa tumekuzoea unanena kwa ndimi. Jiulize ni wapi uliangukia, ni wapi uliwachana na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndio msaidizi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu akiwa ndani ya Mkristo, maisha inakuwa rahisi, kwa sababu unapokuwa na Roho Mtakatifu, chochote, hata adui apange nini, hata wapeleke majina zako kwa uganga, Roho wa Mungu atakupa ujumbe hata kabla hazijafika. Mwanangu, amuka, kemea hii kitu. Kuna mahali wanakupeleka mahali fulani, lakini wewe ukitegemea tunaenda kwa manabii, kitambo amuka utembee ufike kwa huyo nabii, labda ni saa 6 ya usiku, hautafika. Ambia Roho wa Mungu akujaze. Ambia Roho wa Mungu akunemeshe. Ambia Roho wa Mungu akupe ujumbe, because Holy Spirit of God reveals to the people. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anakupa ufunuo. Yeye anakuletea ufunuo wa kila jambo. Unaposimama kama intercessor, unasema sasa inadai majina za hii kanisa yote. Baba, nipe ufunuo kuhusu watu wote. Ninemeshe tu nijue mtu fulani ako wa ukweli kwa ile kanisa, chile anafanya anafanya kwa kiroho, ama tunatumika tu chini ya jua, sisi hatujielewi. Roho wa Mungu atakupa ujumbe. Akuangi kipofu na akuangi kiziwi na lalangi, kwa sababu wanafanya kazi moja na Mungu. Kama Mungu halali, which means Holy Spirit also hawezi lala, anafanya kazi pamoja na Mungu. So tunapohitaji chochote, usijaribu kusema oh, naenda kwa nabii.
Huyo nabii akiwa wa ukweli anatumia roho wa Mungu ndiye aone maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So wewe usikimbilie kwa mkanga. Usikimbilie kwa ule mtu ambaye ako pale na dawa yake ya kienyeji. Hata mganga anapoamka asubuhi anaambia Mungu, Mungu nisaidie walete wengi. So kama yeye first ananena Mungu amsaidie, je, wewe mwenye kumjua Mungu zaidi, mbona usiitishe roho wa Bwana akupe ufunuo kuhusu hata huyo mganga? Ambia Mungu niletee wote, leta wote niuone wanafanya nini. Wanataka kudhuru nani kwenye kanisa yetu? Pambana na hiyo ufalme, kwa sababu saa hii hata ukisema ya kwamba mi sitaombea mtu fulani, sitafanya hivi, nitarudi nyuma niketi, utahukumiwa zaidi, kwa sababu we mwenyewe ulijikubali ukasema Yesu ni Bwana. Hakuna mtu alikusukuma. Wakati wako ukifika, unaendanga tu unasema, Pastor niombee, sasa nimekuja, nilikunywa zaidi, nilifanya usherati zaidi, nikafanya kitu fulani zaidi, lakini leo ninakiri Yesu ni Bwana. Umeamua. Na kama kulikuwa na mtu alikusukuma, pia unasema wacha niitishe at least kama mkutano kwa washirika wanipe mawaidha. Mtu akiwa alisukumwa tu anaweza fanya nini? Anaweza endelea na uokovu ama anaweza rejea tu nyuma kwa sababu hajaamua. Biblia inasema ukiwa mlevi lewa kabisa. Wakati wako ukifika wa kukunywa usije ukasema nilifurutwa tu, nilikuwa nataka bado kukunywa. Kunywa kabisa. Na kama wewe ni msharati, lalishana na watu hata kwa barabara, ili wakati wako ukifika, ukichoka, ukikuja mahali hapa usikumbuke useme I wish ningekuwa mahali pale. Useme tu nashukuru Mungu kwa sababu mahali pale nilitoka. Bwana Yesu asifiwe. So wokovu nao uko hivyo. Wakati ulikiri Yesu ni Bwana, hakuna mwenye alikusukuma, ulijikubali. Bwana Yesu asifiwe. So hii msalaba yenye ulijikubalia mwenyewe, lazima uitishe Roho wa Mungu akutie nguvu ili umalize hii mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na Roho wa Mungu sioni kitu ambaye inaweza ngumu. Hakuna kitu ngumu kwa huduma tukiwa na Roho wa Mungu anatunemesha. Kwa sababu unasimama mahali fulani unaona tu ibada itakuwa sawa. Unakuja tu yani ukiimba wimbo zako za Injili, za tense, ukijua tu Roho wa Bwana ashatawala kwenye anga. Bwana Yesu asifiwe. Ambia tu Mungu, tawala anga langu. Kwani wengine ni nani wanatabiri? Wengine ni nani wanasimama kwenye madhabahu wanahubiri? Wengine wanaimba. Mimi ni nani? Na kama ni dhambi siuache. Because Roho wa Mungu hawezi kaa kwa mtu ambaye ako na dhambi ama mtu mchafu. Inakataa. Biblia inatukataza, inasema ya kwamba Roho wa Mungu anakaa kwa mtu msafi. Na imaanishi usafi wa kuenda kwa bafu kuoga, msafi wa kujitenga na dhambi. Unawachana na dhambi, ndio naalika Roho wa Mungu, anakubali, anakaa ndani mwako. Na anajinyima. Hata kaa ndani mwako kama wewe tumbo yako 24/7 imejaa ugali na maspinach. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umupe nafasi ndani ya maisha yako, mtengee makao. Siku gani hii ambayo umetenga Roho wa Bwana akanene na wewe kuhusu mwito wako? Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe umekaa tu unasema kuna waombezi kanisani au waombezi.